Hadi mapambazuko. Kila mara tunakusanyika, tunakula nani? Yesu. Yesu haishake. Hata unamkula namna gani? Na wale wenyewe wanaitaka baguruma, baguruma tena njoo bisambo, nabo wanakuraka Yesu hawatamumaliza. Yesu ni munene. Haleluya. Ukimkula huwezi ukamumaliza. Ni nani atamaliza Yesu? Haiko. Kama unaikara mkiti, kubali ikale na mwenzako, sababu hautamaliza Yesu. Acha naye ikae pembeni yako, naye ajikuleko kadogo. Amena. Na wewe uko nyuma ikara utakula, na mwenye anaikara nyuma yangu ataikara naye atakula, lakini sote tuikale. Amena. Acha wivu wewe, Yesu ni munene. Haleluya. Acha wivu. Hiyo phenomene nimewaeleza. Munasikia vile ilianzaka kungari Eli, kukaingia Samuel, kukatoka Samuel kukaingia mfalme Sauli.
Wote na ile viongozi wote bakuhani wazo wote wakasema, mtuambie wale wote walibakia,
Hii sanduku ya agano inataka tumaliza. Tufanye nini ili tupone, tusiendelee kukufa na watu wetu wasiendelee kukufa? Watu wapiga amuri na wale kuhani wakapana shauri, wakasema, nyinyi mlijigusako kubeba sanduku ya Bwana, sanduku ya watu mlibeba. Unajua kuko na wewe vitu vinakufikiaka na wewe ndio ulijigusaka. Kuko vitu vya watu na bebaka vinabakia biko na kuambia ulinibebeaka nini? Ulinibebeaka nini? Ulinibebeaka nini? Ulinibebeaka nini? Ulinikuliaka? Kila mahali pote vinatingizika, vinatingizika, majiwe ikahanguka. Majiwe ilihanguka hanguka. Sikiliza nikwambie, kuna vitu vinakushinda kama maisha ni sababu umepoteza sanduku ya Bwana. Siku utapata sanduku ya Bwana, unairekipere mu maisha yako, na vyenye vinasimama kama mlima, kesho vitaanguka.
sababu ni chakula wakiiweka inaweza kuoza. Alafu
Ilibidi watengeneze ingine kwa dhahabu, mana wakaiweka mule mule mwile sanduku ya agano. Ni kusema mlikuwa vitu tatu. Cha kwanza ni ile sheria, yani majiwe mbili. Mungu anatembea na sheria. Cha pili ni fimbo, na hiyo fimbo ilionyesha uongozi, ile fimbo ilionyesha miujiza ya Mungu. Inabidi kila Mkristo kwenye anakuwa atembee na muujiza wa Mungu. Tembea na fimbo. Hiyo mana hiyo hiyo ilikuwa inamaanisha pia ile mana ndio yenye walikula kwenye jangwa. Kila mara walikula mana. Walikula mana na hawakulima. Walikula mana na hawakuwa na kazi. Walikuwa na mana na hawakuwa na mwenye hakukuwa na ndugu yake alikuwa anakula. Ili inaonyesha kwamba ukiwa na Yesu utamkula maisha yako yote. Hata huna mtetezi, hata huna ndugu, hata huna mjomba, hauna binamu, lakini ukiwa na Yesu utamkula miaka yote. Amen, amen. Yesu namkula miaka yote. Maana ilibidi sasa wana wa Israeli watembee na ile sanduku mkiwa vyote. Ukiwa na sanduku ya Bwana hautalia njala. Ukiwa na sanduku ya Bwana hautapotea njia. Ukiwa na sanduku ya Bwana una sheria ya kukuongoza. Hii sanduku ya Bwana, hii sanduku, wana wa Israeli wakatafuta kuvuka Yordani. Sasa unataka kuwa na mahuruma? Mie nilikuwa na muhurumia. Achana huruma za kijinga. Bakukufa muache bakufe, bakuishi muache baishi. Amen, amen. Msiwe na huruma za ujinga. Huruma za ujinga ni mbaya. Ndio maana mkanisa kuna kwa wenyewe wanatembea vibaya, unaona wanawapiga fimbo.
Sogeza mambo
Wakikupiga fimbo wanakunyorosha. Usigairi watu na kuwa hukumu hukumu, simama kwenye lengo lako. Acha huruma za kijinga. Amen, amen. Uza akakuja nasema nataka nikamate, nataka nitegemee. Acha we, utategemea Mungu.
Una urefu ya pata gani? Wewe una urefu ya pata gani wewe? Bali sote tuwe hapa, Mungu apewe sifa sana. Tutafungua Biblia zetu, tutasoma fasi tatu, yani sio kawaida yangu tusome fasi mingi, lakini tusome fasi tatu. Ya kwanza tusome kitabu ya kwanza ya Samueli sura 5. Kitabu ya kwanza ya Samueli sura 5, tuanzie kule mstari wa kwanza kufikisha hata kwa mstari wa 4 ama wa 5. Inasema hivi: na Wafilistini walitoa sanduku ya Mungu wakaileta toka Ebenezeri hata Asidodi. Wafilistini wakatoa sanduku ya Mungu wakaileta ndani ya nyumba ya Dagoni, wakaiweka kando ya Dagoni. Na kesho yake wakati Wasidodi walipoamuka asubuhi mapema, tazama, Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku ya Bwana. Wakatoa Dagoni wakaisimamisha pahali pake tena. Kesho yake wakati walipoamuka asubuhi mapema, tazama, Dagoni imeanguka tena kifudifudi mbele ya sanduku ya Bwana. Na kichwa cha Dagoni na vitanga viwili vyote vya mikono yake vimekatika katika kwa kizingiti. Ikabaki Dagoni kiwiliwili tu. Kwa sababu hii makuhani ya Dagoni na kila mwenye kuingia nyumbani mwa Dagoni hawakanyangi kizingiti cha Dagoni kwa Asidodi hata leo. Amena. Hizo habari nitazieleza mzuri, mtaelewa. Nataka pia tusome pembeni ya pale mwile tu kitabu ya Samueli, kitabu ya Samueli ya pili sura 6 mstari wa 12. Sura 6 mstari wa 12 inasema hivi, kitabu ya pili ya Samueli sura 6 mstari wa 12 inasema hivi. 12. Mfalme Dawidi akaambiwa kusema, Bwana amebariki nyumba ya Obedi-Edomu na yote aliyo nayo kwa ajili ya sanduku ya Mungu. Dawidi akakwenda akapandisha sanduku ya Mungu toka nyumba ya Obedi-Edomu hata mjini wa Dawidi na furaha. Amen. Tutasoma Ufunuo kwa mwisho 11 mstari wa 19. Ufunuo 11 mstari wa 19 inasema hivi. 11:19 inasema hivi: hekalu la Mungu likafunguliwa katika mbingu na sanduku ya agano lake ilionekana ndani ya hekalu lake, na ilikuwa umeme na sauti na ngurumo na tetemeko la nchi na mvua ya mawe mengi sana. Amen. Asante sana. Nataka tuzungumuze neno inayosema kutafuta sanduku ya Bwana. Kutafuta sanduku ya Bwana. Hapa tumesoma maneno mbalimbali, na hii maneno tumesoma maneno Ikisema juu ya sanduku ya agano. Nataka hii sanduku ya agano ni chukue muda ya kuizungumzia. Sanduku ya agano ni nini? Hii sanduku ya agano ni sanduku yenye walitengeneza wakati walikuwa wana wa Israeli walikuwa jangwani. Walitengeneza sanduku ya agano. Na hiyo sanduku ya agano ilikuwa inalinganishwa na Yesu Kristo. Sababu hiyo sanduku ya agano ilikuwa ndio nguvu ya wana wa Israeli katika safari yao yote watatembea ndani. Ni kusema kila mahali pote walitembea wakiwa na sanduku ya agano, walikuwa wakitembea wakisikia kwamba wana nguvu. Na hata katika vita zao zote, wakati yeyote walikuwa na sanduku ya agano, walihakikisha ushindi. Amena. Ni kusema hiyo sanduku ya agano ilikuwa ni mfano ya Yesu Kristo ambaye anatembea katikati ya taifa lake. Sasa hiyo sanduku ya agano ilikuwa ikitengenezwa namna gani? Hiyo sanduku ilitengenezwa na bwana mmoja, alikuwa mtaalamu mwenye alikuwa anaitwa Hazareli. Huyo Hazareli alikuwa mkizazi cha Wayahudi ama Wayuda, kizazi ya Yuda. Hazareli Mungu alimpatia meziri ama vipimo vya kutengeneza ile sanduku ya agano. Ilikuwa ikitengenezewa, yani upana wake, upana ilikuwa ya 1.50 m, inakuwa na urefu, yani hauteur yake ilikuwa 1.50 m, inakuwa na urefu yake njo longueur, largeur 1.50 m, hauteur 1.50 m, largeur longueur 2.50 m. Mnaona ilikuwa kubwa. Sasa hiyo sanduku ya agano mlikuwa nini? Kwanza ilitengenezewa munini? Walitengeneza katika miti ya nguvu, miti ya mzuri. Baada ya kuitengeneza na hiyo miti ya mzuri, wakaiwekea dhahabu pande zote, kila mahali pote ikazungurukwa na dhahabu. Hiyo sanduku ya agano ilikuwa na wamalaika. Kuna yani picha mbili walichapa mbili za wamalaika. Ile kiti ile wamalaika walikuwa wamalaika wa kerubi ambao walionekana ndio wanachunga usalama ama security ya ile sanduku ya agano. Sasa pale kwa ile sanduku ya agano pia kulikuwa kiti, na hiyo kiti iliitwa kiti ya rehema, ambayo kila mara ilibaki pale, na hiyo kiti ilikuwa inaonyesha kwamba Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa msamaha, Mungu anarehemu taifa lake. Na uwepo wa Mungu, yani utukufu wa Mungu, kila mara ilikuwa pale juu, pale kwa ile kiti ya rehema, pale kwenye kulikuwa wale wa malaika, njoo kwenye kulikuwa utukufu wa Mungu. Na kila kuhani mwenye aliingia katika hema hakukuwa anakubaliwa kuinua macho aone pale. Alikuwa anakingia akiona chini, sababu hakuna mwenye anaweza kuona muuso wa Mungu. Amena. Hakuna wa kuona uso wa Mungu. Na wewe ukitaka kumuona Mungu, umuone mumacho. Mara mingi ninawasikia waombaji wakisema, Mungu ninataka nikuone, ninataka nikuone mumacho Mungu. Ule ule Mungu mwenye unataka kumuona mumacho, hautamuona mumacho, lakini tazama pembeni yako kuna Mungu. Ule mwenzako mwenye unaona Mungu atapitia muyeye na utamuona. Ukitaka kupona wewe usiinue macho usione juu kule, lakini ona pembeni yako. Mara mingi watu wanachoka, watu wanateseka Sababu wanataka waone vya mbali, lakini vya karibu na njoo baraka zao. Unaviacha, unaenda kutafuta vingine vyenye viko kule kwenye hakuonekani. Amen, amen. Sasa hii sanduku ya agano mlikuwa vitu tatu. Mlikuwa mawe mbili. Wakati Musa alikuwa kwa jangwani, alienda kumlima ya Sinai akaomba siku 40, 40 jours. Hiyo siku 40 Mungu alimwambia, baki hapa, nitakupa sheria ambazo utazipatia watoto wangu watembee. Mungu ni Mungu wa utaratibu, hapendake watu wa kutembea bila utaratibu. Mungu haiko Mungu wa kavuyo. Mungu haiko Mungu wa madega, ni Mungu wa utaratibu, na njia za Mungu zinanyoroka. Akaleta hiyo vipande mbili ya mawe mkiwa ile sheria. Hiyo vipande viwili vya mawe vilikuwa ndani ya sanduku. Sitaeleza vile vilipasuka wakati alikasirika, lakini vilikuwa ndani ya sanduku. Sababu vya kwanza vilipasuka, akatengeneza. Mungu akamwambia tengeneza vingine. Nikisema vyenye vilikuwa havikuwa vya original, original ilikuwa imepasuka, akafanya mapirate zake akaweka mule, lakini vikaongoza mtu mule mule. Mlikuwa fimbo ya Haruni ambayo mara mingi Musa alitembea nayo akifanya nayo miujiza. Haruni fimbo yake ilikuwa mule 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 mwile sanduku mulikuwa mana. Ile mana walitengeneza dhahabu, wakazitengeneza kwa picha ya mana. Vile mana ilikuwa inafanana, sababu mana ilikuwa chakula. Alafu ile chakula, ile neno mana inatoka kwa neno ya Kiebrania, inasema manu huu, hii ni nini? Kwa ilionyesha miujiza ya Mungu. Inabidi kila Mkristo kwenye anakuwa atembee na muujiza wa Mungu.
Amen.
Tembea na fimbo hiyo. Mana hiyo hiyo ilikuwa inamaanisha pia ile mana ndio yenye walikula kwenye jangwa. Kila mara walikula mana, walikula mana na hawakulima, walikula mana na hawakuwa na kazi, walikuwa na mana na hawakuwa na mwenye hakukuwa na ndugu yake alikuwa anakula. Ili inaonyesha kwamba ukiwa na Yesu utamkula maisha yako yote. Hata huna mtetezi, hata huna ndugu, hata huna mjomba, hauna binamu, lakini ukiwa na Yesu utamkula miaka yote. Amen, amen. Yesu mana, vile mana ilikuwa inafanana, sababu mana ilikuwa chakula. Alafu ile chakula, ile neno mana inatoka kwa neno ya Kiebrania, inasema manu huu, hii ni nini? Kwa Swahili hii ni nini? Manu huu ndio sasa inaitwa mana. Ilikuwa humo ndani walitengeneza kwa dhahabu, sababu ni chakula. Chakula wakiweka inaweza kuoza. Alafu ilibidi watengeneze ingine kwa dhahabu mana, wakaiweka mule mule mwile sanduku ya agano. Ni kusema mlikuwa vitu tatu. Cha kwanza ni ile sheria, yani majiwe mbili. Mungu anatembea na sheria. Cha pili ni fimbo, na hiyo fimbo ilionyesha uongozi. Ile fimbo ilionyesha miujiza ya Mungu. Inabidi kila Mkristo kwenye anakuwa atembee na muujiza wa Mungu.
Amen.
Mkura miaka yote. Maana ilibidi sasa wana wa Israeli watembee na ile sanduku mkiwa vyote. Ukiwa na sanduku ya Bwana hautalia njala. Ukiwa na sanduku ya Bwana hautapotea njia. Ukiwa na sanduku ya Bwana una sheria ya kukuongoza. Hii sanduku ya Bwana, hii sanduku Wana wa Israeli wakatafuta kuvuka Yordani. Mungu akawaambia mtafute sanduku ya Bwana. Walikuwa wameshindwa, wanaona Yordani kuna njia, Yordani kuna nafasi ya kutia kilalo, wakakosa wafanye nini, lakini Mungu akasema mtafute sanduku. Amen, amen. Mtafute sanduku. Hivi vingine vilishindwa, lakini sanduku haitashindwa. Kwenye wanadamu wanashindwa, Yesu hashindwake. Hashindwake. Hiyo sanduku ya Bwana, Mungu akaambia makuhani, nyinyi wakuhani, chukueni sanduku ya Bwana. Mnapochukua sanduku ya Bwana, muingie nayo kwenye Yordani. Wakaingia kwenye Yordani, kila mahali walikanyanga na ile sanduku, maji ikagawanyika na wakavuka Yordani. Taifa la Israeli ikapita. Wakaendelea pamoja na ile sanduku ya Bwana, wakafika Yeriko. Yeriko ilikuwa mji mzuri yenye inajengwa sana. Yeriko iko katika miji yenye ilijengwa zamani, ilijengwa vizuri sana, lakini wana wa Israeli walikuwa wamekamata mitaa na mitaa ama mingine na mingine, lakini wakashindwa Yeriko. Mungu akasema, mwambie wakuhani, Yeriko ilikuwa imezungurukwa kabisa, ile mji yote ni vile inazungurukwa na rupango, ukuta. Mungu akasema hivi, wakuhani, mzunguruke Yeriko, mji wa Yeriko siku 7. Mnapozunguruka Yeriko siku 7, na mimi nitatenda muujiza. Wakachukua ile sanduku ya agano, wakazunguruka turo ya kwanza, wakapita wakazunguruka turo ya pili, wakazunguruka turo ya tatu. Walipofika kwa turo ya 7, ile ukuta yote wakaenda sikia rupango yote, ukuta kila mahali pote vinatingizika, vinatingizika, majiwe ikaanguka, majiwe ilianguka anguka. Sikiliza nikwambie, kuna vitu vinakushinda kama maisha, ni sababu umepoteza sanduku ya Bwana. Siku utapata sanduku ya Bwana, unairekipere mu maisha yako, na vyenye vinasimama kama mlima, kesho vitaanguka, vitajihangusha. Balizunguruka mara 7. Ukuta wenye ilijengwa na masima, ukuta wenye walitia majiwe, ukuta wenye walijenga na ufundi mingi, hakuna kinachomshinda Mungu. Ukuta ilianguka, ilianguka sababu walitembea na sanduku ya Bwana. Sanduku ya Bwana, ukuta ikaanguka. Sanduku ya Bwana, amen, amen. Sanduku ya Bwana, ukuta ikaanguka. Safari kuingali inaendelea. Ningali nasema juu ya sanduku ya Bwana. Sanduku ya Bwana kwa wamoja ni furaha, lakini kwa wengine ni machozi. Amen, amen. Yesu naye kwa wamoja ni furaha, kwa wengine ni machozi. Yesu kwa wamoja ni utajiri, kwa wengine ni umaskini. Yesu, unapokuwa na Yesu, kuko watu wenye bako wanalialia na wako na Yesu. Chunguza uone kama ile sanduku ya Bwana kama yenye uko nayo, uone kama inaeneza vyote. Kuko wenye wako na sanduku ya Bwana yenye hienei, hamuna majiwe mbili, yani zile sheria. Wengine wana sanduku ya Bwana. Nilisema yani nilifuata makomentari mbalimbali kuhusu sanduku ya Bwana. Hii sanduku muteoloji, wa teolojie wanasoma teoloji inasema mara nyingi kwamba sanduku ya Bwana, sababu mpaka leo hawajue kwenye iko mpaka leo, lakini nataka niwapatie komentari kidogo ya wataalamu wa teolojia vile wanasema juu ya sanduku ya Bwana. Sanduku ya Bwana, yeye Solomon alizala mtoto Ethiopia pale, Pale juu Afrika pale yule ya pembeni ya Kenya pale pembeni. Sasa wataalamu wamoja wanasema hivi, ule mtoto wa Solomono, nakumbuka tulizungumza kama Waisraeli ni weusi, haiko wazungu, na tulitaka maepreve mingi za kuonyesha kwamba Waisraeli ni weusi, hawakuwahi kukuwa wazungu. Wenye mnasema wanajiita Waisraeli na ni wazungu ni mapirati, haiko wao, ni watu wamejibandika, lakini Waisraeli ni weusi. Sasa ule mtoto mwenye Solomon alizala Ethiopia, kuna wamoja walisema hivi, Solomon alimwandaa kusudi amgombole, akakatala. Sasa wakamupatia ile sanduku ya Bwana, ile ni makomantere moja, ile sanduku ya Bwana aende nayo. Akishaenda nayo ajifunze mambo ya ukuhani, atarudia na lishavielewa na njo tawali Muisraeli. Alipofika kule kukapatikana watu wakaiba ile sanduku ya Bwana. Na ukifika Ethiopia, makanisa za mingi za Ethiopia zinakuwaka na picha tatu. Picha yani sehemu tatu. Sehemu tatu. Mnaona Waislamu vile wanafanyaka kwanza bako nafasi ya kwanza ya wamama, wanasema pale ni patakatifu. Wanatengeneza fasi nyingine kwenye wanasema patakatifu papatakatifu. Wanasema wamama jumu Waislamu mukilitire ama mu utaratibu ama mu utamaduni ya Waislamu wanadharau wa mama. Hawakubali mama kama iko kama baba. Wanaona kama mama haenei. Lakini palimale wanaona kama mama ndio wako wanabatawala. Kadogo mama ni ministre. Kadogo ni premier ministre. Tena na kwa president. Hata ukimdharau na Mungu amemuinua atainuka tu. Usidharau mtu mwenye Mungu alishainua. Sasa kule Ethiopia makanisa mengi banazitengenezaka zinakuwa na picha ya sanduku ya Bwana. Sasa watu wanasema ile sanduku ya Bwana yenyewe waliibaka wanaitia Ethiopia ni ile, ndio maana balioneakako, yani waliona sawa vile pla ya kuwa wanajenga makanisa zao. Hiyo ni wazo moja. Wengine wanasema nani Zimbabwe. Zimbabwe nako waliwahi kusema kama nao kuna watu waliiba ile sanduku ya Bwana wakaibeba kule. Sasa wakati wa vita ya Nebukadneza, bila njo vyenye ile nani ile teze, yani ile mawazo njo yenye inakubaliwa na wataalamu wengi wa teolojia wengi, lakini nayo sio kweli. Wanasema kama wakati Nebukadneza alipiga Yuda Yerusalema, alipie, ni kweli alipie na kabomoa lile hekalu, akapeleka vikombe vyenye mfalme alikuwa anakunywamo, akapeleka vitu vyote vya Yerusalema. Lakini wateolojia wakasema na njoo sanduku ya Bwana nayo waliibeba ikaenda Babiloni. Wanaishia pale. Lakini nataka niwapatie kadogo, niwafungue kidogo kuhusu sanduku ya Bwana. Hii sanduku ya Bwana haikuwa kitu cha kugusiwa gusiwa na kila mtu. Njoo kwenye mimi natafika sasa niwaonyeshe kama ile sanduku ya Bwana haikuibiwa, lakini iko mu mikono ya Mungu. Amen, amen. Iko mu mikono ya Mungu. Sanduku ya Bwana. Ile watoto wa Eli walikamata pale, sitia makomantere za mingi, ningewapa maide za mingi vile Waitalia walisema, vile kuna mfalme alikuwa anaitwa Yoas, walisema vile aliifichaka na nani, wengine wakasema Yeremia aliifichaka kaikimbilia Kwenye walikuwa wanaita Mispa. Mispa ni parti moja ya Egypt. Wakasema alikimbizaka kaibeba kule. Bila zile siseme sana, lakini nataka nirudie kadogo juu ile sanduku ya agano. Jameni, kuna vitu vinaibiwaka na vyenye haviibiwaki. Kuna vitu vinagusiwaka na vyenye havigusiwaki. Ulishazoea kudharau watu, kuko watu wenye wanadharauliwaka na wenye hawazarauliwake. Kuko wenye utadharau kesho watakugusa. Kuna vitu unazoea kufanya vya mabaya, vya mubaya, unasondeka, ndio unarundika rundika, lakini kuna vitu vyenye havifanyikaki. Amen, amen. Amen, amen. Kuna vitu vyenye havifanyikaki. Kuna tembea pole pole. Watoto wa Eli periodi hii walifanya ujanja katika utumishi. Ile periode yote Eli naye baba yake akashindwa, baba yao akashindwa kuwajeresa, baba alikuwa ameisha kuwa mzee, na wale watumishi ile koreshe yote, yani ile baraza yote ilikuwa ilishakuwa baraza ya manyanga. Mungu akasema mimi ninataka kuleta mwingine mwenye atagombora Eli. Sasa Mungu akafanya hivi, kukawa vita kati ya wana wa Israeli na watu na Wafilistia. Wakapiga vita, wana wa Israeli wakashindwa. Waliposhindwa wakasema pana, hivi tumeshindwa, tupeleke sanduku ya agano kuvita. Na kila mara walikuwa wanaipeleka, walikuwa wanashinda, walikuwa wanashinda, lakini sababu waliipeleka na hawaendee na mpango wa Mungu, Mungu alikuwa amebadilisha pula, mambo ilibadilika, haikukuwa sawa vile walikuwa wanazoea. Sanduku ya agano bakaibeba kuvita. Balipoibeba kuvita, Waisraeli Wafilistia wakaibanyang'anya. Basi ile ikakuwa katastrofe, yani ni mambo isiyokuwa ya kawaida. Wakaibanyang'anya, bakaibeba, kukakufa watoto wawili wa Eli, wawili wenye walikuwa wanafuatana wote bakakufa muvita. Ile sanduku ya agano bakaibeba. Habari zikakuja mbio mbio, zikafika kwenye Eli alikuwa na ikara, ikanachunga kama batamuletea habari ya mzuri. Akasikia habari, watoto wako wawili wamekufa na sanduku ya agano wameibeba. Pale kwenye alikuwa na ikara akaanguka akakufa. Pale pale akanyoroka. Kidogo habari ikafika kwa mkazana wake mwenye alikuwa na mimba. Wakati alikuwa na mimba, wakamwambia bwana yako amekufa na ndugu yake amekufa, sanduku ya agano imeenda. Mama baba mkwe yako amepokea habari sai naye amekufa. Mama alikuwa na mimba, pale pale akazara. Samazara pale mtoto lakini wa mzima hakukufa. Kama alikuwa miezi 4, kama ni miezi 5, kama ni miezi 7, kama ni miezi 8, lakini chenye ninakwambia ilikuwa haijaeneza wakati. Chenye kilimzalisha ni kupokea habari. Kuko habari unapokea kuna zara vyonya hungezara. Kuko habari unapokeaka unasema vyonya hungesema. Kuko habari unapokeaka unakamata uamuzi ya kuhama. Unasema mimi naenda, mimi nahama. Hii habari sitaikala nayo. Sitabakia kwenye kuko hii habari mimi nahama. Ule mama kazara. Akazara. Alipozara mtoto akamuita Ikabodi. Maana yake utukufu imetoka katika Israeli. Amen, amen. Wakati umepoteza sanduku ya agano, umepoteza utukufu. Utukufu wa Mungu unapotea. Amen, amen. Akazara nani? Ikabodi. Ikaenda sanduku ya agano. Lakini niliwaambia kuko vyenye vinaibiwaka na vyenye haviibiwaki. Ikaenda ikafika mwa Wafilistia. Pale kwenye nafika, nataka niwaambie hivi, usigombaniake Mungu, Mungu anajigombaniaka. Usipiganiake Mungu, Mungu anajipiganiaka.
Usimtetee, hata Mungu atajitetea. Mungu ni mtetezi wa kweli, anajua kujitetea. Anafika kule, bakakamata ile sanduku ya agano wakapeleka. Kulikuwa nyumba kubwa yenye walikuwa wanajengea Mungu wao mwenye alikuwa anaitwa Dagoni. Ni Mungu wa Wafilistia mwenyewe alikuwa anaheshimika sana. Wakakamata ile sanduku ya agano wakaitia mbele pale, wakasema, we sanduku ya agano umekuwa hapa na huyu Mungu wetu mwenyewe yuko hapa Dagoni, sanduku ya agano ibakie hapa mbele yako. Wakaenda wakuhani wakafunga mlango, banaiacha mukanisa pale. Sasa inabidi Mungu ajitetee. Amen, amen. Kuko siku moja Mungu atajiteteaka kwako. Kuko siku moja atajiteteaka. Hata unakutana na magumu, hata unatatizika, nataka kukwambia jipe moyo, kuna siku Mungu atajiteteaka. Kuna siku Mungu atajiteteaka. Vyenye vinakusumbua leo, kuna siku vitaishaka. Amen, amen. Sasa pale kwenye Dagoni iko na Mungu na sanduku ya agano, yani ni Yesu Kristo. Amena. Yesu Kristo mbele ya sanduku ya mbele ya Dagoni. Usiku kukawa vita kati ya sanduku ya agano na Dagoni. Vita ngumi kungumi, kofe kukofe, kichwa kukichwa, mguu kumguu, vita usiku mpaka Dagoni ikapigwa, ikapigwa, ikarara chini. Ikarara chini, ikarara chini, kiinama mbele ya sanduku ya agano. Bakakutana imerara. Asubuhi walifungula, bakakutana inarara mbele yake. Wakuhani wakaogopa, wanasema pana, mbona Mungu wetu anakuwaka na simama, sasa tumemkutana na rara, basi ni vitu gani tena? Pengine wakasema pana, basi msimamishe tena muone. Ni hizi habari mzinyamanze, watu wasijue vyenye vya Mungu wetu, wasijue vya Dagoni vyenye vimefanyika. Jameni, miujiza ya Mungu inajitangazaga kwa siku kwa siku. Wakati Mungu anafanya muujiza inaonekanaka. Hata wewe huitangaze, kesho itajitangaza. Muda wa Mungu, l'état de Dieu, wakati wa Mungu inafunua muujiza wa Mungu. Haleluya. Hiyo hiyo wakati ndiyo inafunua muujiza wa Mungu. Akasema tuisimamishe. Wakasimamisha, wakaenda. Yesu akasema, yani sanduku ya agano. Yesu akasema, yani sanduku ya agano. Sanduku ya agano ikasema sawa, wamekurudisha, acha ndakuonyesha usiku tena inakuja. Yesu ni wa mzuri. Kama hafanye leo, jipe moyo atafanya kesho. Kama hupone leo, jipe moyo utapona kesho. Amena. Ya muhimu, sanduku ya agano inabidi kae ndani mwako. Ikae ndani mwako. Vita sasa usiku ikakuja. Ingine vita. Ilipokuja sasa ile vita, sanduku ya agano ikasema hivi, leo nataka nikutengeneze, natakuachanisha vipande vipande. Vita ikaramuka tena usiku. Ni nani iko chini? Ni Dagoni. Nani wamepiga ukibambazi? Dagoni. Nani wamekata mkono? Dagoni. Nani wanakata kichwa? Dagoni. Nani wakanakata mguru? Dagoni. Ya amena, amena, amena. Tumupigie Yesu. Yesu ni wa mzuri. Dagoni ikabakia sasa, chenye kinabakia kiwiliwili kimebakia chini, kikahanguka mbele sasa pale, mguu kule, mkono kule, kichwa kule, kila kitu kule. Wakuhani sasa, wakuhani walirudia sawa kesho asubuhi, walipoona Dagoni yetu imekufa, bilishaishirisha sambarana, haiko tena. Hiki kitu chenye mlituletea kimetuharibishia Mungu. Mungu wetu amekufa tena amesambarana. Sasa hiki kitu mlikitosha wapi? Acha niwaambie jameni, Hakuna kwenye utakimbilia Yesu. Kubali kumpokea Yesu ndani ya maisha yako. Kubali kupokea sanduku ya agano ndani ya maisha yako. Sasa wakasema hivi, acha hii sanduku ya agano tuitoshe hapa. Hivi imeanza uwa watu, acha tutafute namna ya kuihamisha, tuone kama watu wasikufe kufe. Wakaitosha, wakaibeba mumuji wanaitaka Gati, wakasema muiache pale. Ilipofika pale, watu wote wakagonja vivimba, vivimba vya kumwangika. Kivimba kila wanaona vitu vinapanda hivi, kinapasuka, kinapasuka na hakipone. Mwingine kivimba kinavimba kinapasuka hakipone. Wanasema anaenda kwa mwenzake, banduku, niko natafuta dawa ya kivimba, kivimba, mwana mimi kigonjwa. Ni kweli, twende kwa jirani tena. Jirani, ni tulishagonjwa vivimba, mbona vivimba? Mbona mimi na watoto na bwanangu tuna vigonjwa? Wanaenda kwa mwingine, balifika na kwa makuhani, wakutana nao na vigonjwa, wanasema tunaisha. Hii kifo mmeileta ni nani? Ni sanduku ya agano. Hii sanduku hii kitu mnaleta mumungini imetuletea vivimba. Bakukufa bako wanazika kila saa, wanakufa wanakufa. Magonjwa zingine za mingi. Nataka nikwambie hivi, Yesu kwa pamoja ni baraka na kwa wengine ni vivimba, kwa wengine ni laana. Yesu mpokee vizuri, ukae ndani mwake naye akae ndani yako. Amen. Njoo Yesu ule. Ukitaka kukula Yesu mzuri, anza umpokee vizuri. Lakini kama nataka kuhangaika hangaika mu makanisa na kuhangaika hangaika mwa hii dunia, pokea Yesu wa kipande, amupokee likucha ya Yesu, wende na ile. Ba mingi wana makucha, wengine wana miguu, lakini ile sanduku ya agano yote haijakaa ndani mwako. Sasa hapo wakasema pana, tuibebe tena sasa mumungini ingine. Wakaibeba mungini ingine wanaita Ekurene. Mwile mwingine ya Ekurene nayo watu walikufa. Panya zikaingia mumimea yote, kukatokea panya zenye hawakujua zinatoka wapi. Mwenye alikuwa na maharagi, panya imemkula. Mwenye alikuwa na bumihindi, panya nakula. Mwenye alikuwa na chakula munyumba, panya nakula. Mwenye alikuwa na nini manguo, panya nakula. Watu wakaregea regea, tutakula nini? Tutavara nini? Tuta nini? Unaenda kushota unakutana ni panya ziko mule. Wanasema tumeisha, hizi panya tutaziponaje? Watu wakasema, banduku wenye walileta hii sanduku ya agano ni wanani? Mlitosha kwenu, mnakimbia kifo, mnaileta kwetu. Sanduku ya agano ikakosa ni wapi wataitia. Amen, amena. Ni kutembea pole pole na Yesu. Yesu ni wa miujiza. Haleluya. Sanduku ya agano ilifanya juma, ilifanya 70 mois, yani miezi makumi, yani miezi 7. Ilifanya miezi 7, 7 mois. Mwile miezi 7 ilifanya. Kwa nini haikufanya miezi 6 au miezi 8 au miezi 3 au 4? Miezi 7, yani ile shifre, yani ile hesabu 7 inamaanisha utakaso. Mungu alitaka wafundishe na tote pale amewatengeneza na tote pale amewatakasa. Amena. Kuna vitu vinakufikiaka, kumbe ni Mungu ikana kuwinda kusudi akutakase, akufundishe. Usiseme Mungu umenisumbua. Mungu hakusumbue, hata ikana kufundisha ushashindikana. Kuko watu washashindikana, lakini inabidi Yesu awafundishe. Kuko watu wenye washashindikana, inabidi Yesu atembelee afanye juma 7. 7 semaines. Nimesema 7 semaines. 7 mois, 7 mois. 7 mois. Ile 7 ni utakaso. Pale Wakasema mtuhurumie, mtuhurumie. Bakaitana sasa wakubwa wote wa nchi, wakasema sasa hii sanduku tuitie wapi? Wakasema nyie muite kwanza wafumu wote, wapiga amuri wote, wote mubaiteite tubaulize. Bakabaita wakasema, na bakuhani babo bote na ile Dagoni bote, bakuhani bazo bote, bakasema mtuambie hii sanduku ya agano inataka tumaliza, tufanye nini ili tupone, tusiendelee kukufa na watu wetu wasiendelee kukufa. Watu wapiga amuri na wale kuhani wakapana shauri, wakasema nyinyi mlijigusako kubeba sanduku ya Bwana, sanduku ya watu mlibeba. Ha, unajua kuko na wewe vitu vinakufikiaka na wewe ndio ulijigusaka. Kuko vitu vya watu na bebaka vinabakia biko na kwambia ulinibebeaka nini? Ulinibebeaka nini? Ulinibebeaka nini? Ulinibebeaka nini? Ulinikuliaka nini? Sio vyenye nakulaka vinakwambia ehe, umeisha ni meza sasa umenikulia nini? Amen, amen. Nabo sasa wakasema hii sanduku ya agano mlibebeaka nini? Amen, amen. Sasa hii sanduku ya agano sasa ziko zinaenda na sijaizungumzia kadogo. Hii sanduku ya agano pale wakasema sasa tuone magumu zote yenye ilituletea, kisha tutafute mazahabu mahoro za mzuri kubwa kubwa tuzitengeneze muile magumu. Wakasema magumu kubwa yenye ilitusumbua kwanza ni vivimba. Juu kila mtu aligonjwa kivimba. Magumu ya pili kwanza ni zile panya. Tutengeneze kivimba. Banakuwa wanatengeneza kivimba ya horo. Kitu ya kabambi sana ya horo mkivimba. Nasema hii horo iwe kivimba horo. Vilitutesa tukagonja vivimba, acha tubitengeneze. Bakatengeneza panya, we panya horo. Wanasema wewe panya. Wakabitengeneza kila utawala, kila mingine yote, kila mavilaje, kila watu bakatengeneza tano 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 fois nombre. Fois nombre, kama ni makartier, fois nombre de quartier du pays. Ona vile Mungu ni tajiri. Amen, amen. Wakatengeneza zile madhahabu zote. Yesu ni wa mzuri, ukimuima kuna wenye watamupatia. Haleluya. Ai. Yesu ni wapi? Kisha wakasema sasa hii sanduku ya agano muibebe, hivi vitu vyote mubitie. Wakatafuta ng'ombe nzuri wakafungia kona vile vitu, basi ikabibeba. Wakasema ikijibeba bila kuiongoza njia tutajua kama kweli ndio yenye ilituletea hii magumu. Na kweli ilijibeba. Sababu kwenye kuko Mungu kuko hakili. Kwenye kuko Mungu kuko macho ya kujua njia.
Amen.
Kwenye kuko Mungu kuko masikio ya kusikia vyenye wako wanasema. Amen, amen. Kwenye kuko Mungu kuko vyote.
Amen.
Ikiwa uko na masikio na Mungu iko na masikio, anakusikiaka.
Amen.
Ikiwa uko na macho na Mungu iko na macho, anakuonaka.
Ndio, leta mambo baba.
Amen, amen. Mungu anajua kila kitu. Sanduku ya agano ikaenda. Inaenda inajiongoza njia. Ikafika kuwa kwenye ilifika. Kuko watu wenye wanaingia kama vyonye habibaone. Kukafika watu 70 wenye wanakuja kuchungulia. Wakasema hii ng'ombe zenye zinabeba hiki kitu cha mzuri hivi kiko kinaangara. Pale kulikuwa makuhani wakaanza kutoa sadaka. Sasa wakachungulia, wakakuja pana, twende tuchungulie tuone ni vitu gani viko ndani. Kukaingia watu 70 haraka haraka, baende kuchungulia wote bakakufa. Wakasema basi kumbe ile sanduku ya agano ilishamaliza watu ni ile. Bakaso basi duhame. Duhame. Watu wakaenda wakaitana, wakasema tutoke kwanza mumujini tuite na tulishaenda. Wote wakatoka, kisha wakasema bakubwa bakubwa, president, gouverneur, maire de la ville, mukuje kuliko sanduku ya agano imefika kwetu. Ai, Ni pale kwenye ilikuwa inapanga kadogo tu na hiki inajipitia. Jameni, Yesu ni wa mzuri. Kwenye Yesu anapita kila mtu anajuaka. Yesu akifika kwako batajua kuna mabadiliko itakuwa. Bugangi butaisha, utanyenyekea sababu Yesu anajitafutia njia. Hakuna mwenye anamtafutia njia, anajitafutia njia. Amena. Yesu ni wa mzuri. Pale wakasema basi, wakaikimbiza ikaenda mpaka kule Muisraeli, ikaingia kwa Abinadabu, bakamkosa, bakamuombea kukuwa kuhani, ikabakia pale. Sasa nikimbie haraka, sitaki nisikawie. Sanduku ya agano iko na vitu mingi, ina utajiri mingi. Yesu ni wabie, iko na utajiri. Tukisema Yesu hatuwezi kumumaliza, na tunakuraka hatumumalizake. Ndio maana tunaingia kila mara dimanche, tunakuja kukusanyika. Lendi mapambazuko, mardi mapambazuko, kila mara tunakusanyika, tunakula nani? Yesu. Yesu haishake, hatuna mkula namna gani? Na wale wenyewe wanaitaka baguruma, baguruma tena njoo bisambo, nabo wanakuraka Yesu hawatamumaliza. Yesu ni munene. Haleluya. Ukimkula huwezi ukamumaliza. Ni nani atamaliza Yesu? Haiko. Kama unaikara mkiti, kubali ikare na mwenzako, sababu hautamaliza Yesu. Acha naye ikare pembeni yako, naye ajikulie kadogo. Amena. Na wewe uko unaikara utakula, na mwenye anaikara nyuma yangu ataikara, naye atakula, lakini sote tuikare. Amena. Acha wivu wewe. Yesu ni munene. Haleluya. Acha wivu. Hiyo fenomene nimewaeleza. Munasikia vile ilianzaka kungari Eli, kukaingia Samueli, kukatoka Samueli kukaingia mfalme Sauli. Wale wote walibakia muinji bila sanduku ya Bwana. Daudi akaingia kutawala. Akasema haitawezekana, nabakia muinji yonye hina sanduku ya Bwana, nibakia muinji yonye hina Mungu. Na wewe usikubali kubakia bila sanduku ya Bwana. Sanduku akasema, ba gouverneur, ba generaux, ba ministre, mukuje twende tutware sanduku ya Bwana. Bakaenda kwa bwana moja alikuwa anaitwa Aminadabu, njoo mwenye alijengea. Bakafika kwake, wako naimba wakuhani wote wako kumustari, wanapangana wa ministre na Daudi iko pale. Bakaenda, bako wanatembea, bako wanatembea, sanduku ya Bwana wakaitwara, bakaenda nayo. Bako wanatembea, wanaenda wapi? Yerusalema, mukapitali ya Israeli. Yani kule bako munjia, njia ni ya kidogo. Sanduku ya agano mnajua mule muko vitu mingi vya vinaizunguruka. Muko zile mapanya zote, si mliziona mapanya dhahabu? Mliko vile vivimba vyote, si mliona vivimba dhahabu? Vyote vinapangana pale. Kwenye Yesu iko hakukosake franga. Kwenye Yesu iko hakukosake horo. Hata saa hii hapa kwenye tuko franga ziko sababu kuko Yesu. Haleluya. Kwenye Yesu iko hakukosake franga. Yesu ni wa mzuri sana. Kwenye Yesu iko. Shida yako ni sababu hautaki kumpokea Yesu. Hautaki kumumeza wewe wote. Yesu sweet tuingie mzuri. Kuna pengama pengama vitu gani? Kuna gombana na vitu vya bure bure vya kuisha tu hivi. Sigombane na bure. Unagombana na bure, unagombana na bure. Ai, kubali Yesu iko na vyote. Niseme tu nikimbie kadogo. Nifike pale mbele nako mpasikie tu kadogo tu. Kisha wakaenda kuko watu. Tulisema wale watu 70 walikufa juu ya nini? Ya kwenda kuchungulia. Unajua wa kuchungulia. Najua nyewe mnapenda kuchungulia chungulia, siku moja wataongoraka macho. Kwa mnaachana na ile tabia mbaya kuchungulia chungulia. Sukule vya mwako kama vinakushinda, ambia Yesu akuongezee. Usiku wakachungulia chungulia.
Kisha kukakuwa wakati wako wanatembea zile ng'ombe, yani njia inaendelea ikawa kama ikawa nyembamba kidogo kwenye zilifika, alafu ng'ombe ikakuwa kama inatereza. Ile kutereza, kulikuwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Uza. Tembea polepole. Uza wakati ameona, na alikuwa kuhani, wakati ameona ng'ombe inatereza akakuja akawa na huruma za kuvuka kipimo. Achana na huruma za burebure, kuna huruma za kijinga. Kama ni wakukufa, acha kufe, twende tumuzike, utazara mwengine. Amen, amen. Na wakufufuliwa afufuliwe. Hey, Yesu alikuwa kama dunia hakufufua wote. Yesu alikuwa mudunia hakuponyesha wote. Ku periode ya Yesu walikuwa wanazika.
Mm.
Hey, baba yake na Yesu na Yusufu alikufaka Yesu.
Ndio.
Mama yake na Yesu alikuwa mjane, hakukwaka na Bwana. Yesu Maria Yusufu alikufaka na Yesu angali pale.
Ndio.
Hey, sasa unataka kuwa na mahuruma? Mie nilikuwa na muhurumia. Achana huruma za kijinga. Bakukufa muache bakufe, bakuishi muache baishi. Amen, amen. Msiwe na huruma za ujinga.
Ndio. Kweli.
Huruma za ujinga ni mbaya.
Ndio.
Ndio maana mkanisa kuna kwa wenyewe wanatembea vibaya, unaona wanawapiga fimbo.
Sogeza mambo mama.
Wakikupiga fimbo wanakunyorosha.
Ndio.
Usigairi watu na kuwa hukumu hukumu, simama kwenye lengo lako.
Mm.
Acha huruma za kijinga. Amen, amen. Uza akakuja nasema nataka nikamate, nataka nitegemee. Acha we, utategemea Mungu. Una urefu ya pata gani?
Si ndio?
We una urefu ya pata gani wewe? Mtegemee Mungu. Mtegemee. Na Mungu akampiga pale pale akakufa. Tukikimbia haraka niseme ka kitu kazuri. Dawidi alipoona Uza kuhani amekufa, Dawidi akasema pardon, mtembee pole pole. Huyu mwenyewe amekufa ni mtu gani? Ni kuhani. Sasa mbona mimi siko kuhani? Kuhani amekufa, mimi ndabaki na mimi ndakufa.
Mm-mm.
Hii sanduku msiilete kwetu. Pale pale akasema msiilete.
Akaizila.
Akasema msimame kwanza, msimame. Mubakie pale na ile sanduku ya agano. Mtu amekufa pale tena, nilikuwa nimekuja kwangu. Wameanza kufia munjia, ikifika kwangu itatumaliza. Muiache kwanza pale. Wote wakaiacha pale mubarabara, bakaenda murenyo. Bakasema hii sanduku ya agano, Daudi akasema mnihurumie kwanza, sababu nilikuwa nimeita ikuje kwangu, lakini nimeshanje mpango, haitakuja tena kwangu.
Mm. Mm.
Akabadilisha pale munjia.
Ndio.
Hey, haiko mara kwanza unasikiaka mtu anasema kidiskuru cha kawambi, anakisema jioni, asubuhi anabadilisha.
Kweli constitution
Haiko yeye na Daudi alibadilishaka. Amen, amen. Anabadilisha.
ndio na amen, na katiba wanaibadilisha.
Amen. Ya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akabadilisha akasema pana, ile sanduku ya agano niache pale. Muiache. Bakaenda murenyo wakasema sasa tufanye nini? Eske hakuna mtu mwenye anaweza jitoa katikati yenu wa ministre wa gouverneur iende kwake? Wanasema pana, papa president, wewe ndio chef yetu, iende kwako. Amen, amen. Iende kwako. Wakasema pana, mimi nilikatala. Ba ministre wanasema pana, basi tuitie wapi? Hakuna mwenye muone mwa burgomestre, muone mwa chef de quartier na wa nyumba kumi, kukakosa na mmoja mwenye atakubali kupokea sanduku ya agano.
Mm.
Lakini muile renyo, muile mazungumuzo, kukatoka mo decision ya uuaji. Haleluya.
Mm.
Wakasema hivi, tutafute mtu mmoja. Amen, amen. Mwa hii nchi mtu mmoja mwenye tusakrifie, tumutoa kufe, lakini hii sanduku ya agano isibakie mu barabara.
Mm. Ndio. Kafara. Mm.
Wakasema sasa kila mtu atafute sasa mu province yake, mu quartier yake, mu avenue yake, mu commune yake.
Mm.
Bakatafutisha, mmoja akatia kidole juu, akasema kwangu Niko na kanaume kabwana kamoja kwenye kanaitwa Obedi Edomu.
Kaburebure.
Kale kabwana hakana ndugu. Kale kabwana mimi nasikia kase ni kahiti. Kahiti yani ni kataifa. Hakana mtetezi. Kale kakikufa na jamaa yake hakuna na mwenye talia.
Ndio.
Mukamate ile sanduku ya Bwana muibebe kule.
Maiti ya nyoka haina kilio.
Ai. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu ni wa mzuri. Wanakutakia ukufe, lakini Yesu atakufufua. Haleluya. Wakakamata ile sanduku ya Bwana, wakasema wote wakakubaliana, wakasinye na president de la République ke Obedi Edom anapashwa kufa. Bishe. Na wewe walishasinye juu yako, lakini ungali unapumua. Walishasinye usiwinde, lakini ungali unakula. Walishasinye ubomore, lakini ungali unajenga. Walishasinye juu yako, lakini ungali hai. Ungali hai. Ungali hai na walishasinye sinye. Ai masinyatire we. Mare nyoza mingi zinafanyika je watumishi wa Mungu. Mtu anakupangia na kuroga redi, unafikisha maridi na ungali hai. Mtu anasema na kuwa maji, na kuombea redi. Hai. Yesu ni wa mzuri. Sanduku ya Bwana ni ya mzuri. Pokea sanduku ya Bwana ndani mwako, itakuwa wokovu yako. Yesu ni wa mzuri. Hangekuwa Yesu kama oh, Yesu. Hangekuwa Yesu kama hatuko. Hangekuwa Yesu. Walishasinye, wakasinye, wakasinye, lakini tungali hai. Yesu ni wa mzuri. Obedi wakasema akufe. Obedi akufe. Wakamata sanduku wakaelekeza kwa Obedi, wanasinye akufe. Sanduku inaenda kwa Obedi, watu wakaenda kusimama kumilima, wakasema tunataka tuone kifo ya Obedi vile atakufa. Wote wanasimama wako wanaangalia, wengine walijiendea, Daudi alijiendea kwake, maministra walijiendea kwao, mwache urakufe na taozea pale, sababu hakuna mwenye ataenda kumzika, sababu hakuna mwenye ataenda kwenye sanduku ya Bwana imepita. Sanduku ikaenda, ikaenda, ikaenda mkale kanjia. Nilimwambia Yesu iko na macho, Yesu ana masikio. Ikaenda mkale kanjia, sanduku ya Bwana ikaenda. Obedi akaona sanduku ikinakuja kwake, akaambia mke wake na watoto, anasema tumeisha. Ile sanduku ilishaua watu, ilishamaliza watu, inakuja kwetu. Tufanye nini? Tutaikimbilia wapi? Tunataka kufa. Wakaenda wakasema tuombe, tuombe. Wakapiga magoti wakasema, Baba, upokee roho zetu, tumekufa, tumekufa, tumekufa. Wamemaliza maombi ya kifo, yani maombi ya mateso haikawi yake. Kuna kawi yake maombi ya furaha. Maombi ya mwenye nashiba njoo mwenye na kawi yaka, lakini maombi ya mtu wa njaa haikawi yake. Maombi ya mtu mwenye wanataua haifanyake na sekonde 5. Maombi ya mtu mwenye kona security njoo yenye na kawi yaka. Naomba kidogo, wanarudia. Wakasema basi tufanye nini? Hakuna vingine vya kufanya. Obedi Edomu akakimbia akaenda mbele ya ile sanduku akasema, karibu, karibu, karibu. Ni kwamba napokea kifo. Amena. Karibu, karibu, karibu. Vile ikanapotea, anapotea. Zile ng'ombe zikafika mkiwanja na ile sanduku ya Bwana. Ile wakati tu zinafika mkiwanja, mulikuwa mimea yonyine alikuwa ishapanda pale pembeni Ya kiwanja ikapita na komala. Alikuwa na mbuzi yenye ilikuwa na mimba ikazala na muda hijafika. Alikuwa na kuku ikataga, na pale njo kwenye kulianziaka mwanzo wa mapondeze. Mapondeze za leo ni mapilate originale zilitoka kwa Obedi Edomu. Haleluya. Haleluya. Yesu ni wa mzuri. Pale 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 Obedi pale sanduku sasa, si munaona mtoto moja, watoto ni maskini, habana maisha, lakini wanaona kuku inataga, mmoja anaenda kurogota yai, mwingine anaenda kuzalisha mbuzi, mwingine mwenye mimea imekomara, maharage yetu imekomara, Mungu we, na ilikuwa imefanya mwezi, wakaenda bako wanachuma iwe, leo tutakula, leo tutakula. Sasa watoto wakaingia muile kazi ya kurogota, ya kuzalisha, ya kuchuma wapige. Baba naye karibu, karibu, karibu. Mkumbuke wale watu wanasimama kwa milima, bako wanachunga waone vile atakufa. Lakini hatutakufa, tutaishi ili tuyatangaze makuu ya Bwana. Hatutakufa, hatutakufa, tutaishi ili tuyatangaze makuu ya Bwana. Inabidi tutangaze makuu.
Ndio.
Haleluya. Ndio maana tungali tunapaswa kutangaza makuu ya Bwana.
Kweli. Ndio.
Niliwaambiaka, maana hii muda yangu aiwe. Niliwaambiaka nilienda Kongo Brazzaville. Nitoka nilikuwa mpangaji pale kwa afya bora. Kaingia kule tule ya kwanza. Watu wananiita. Nafika ku beach, nimetoka Kinshasa nafika navuka kule. Baliniita kwenda kuhubiri. Bakaniona, baliwaza bameita mtu, wanasikia Kaliste, wanawaza ni mwanaume munene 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 mwenye anakuja kuwahubiri. Kuko watu wanawazaka kama kuhubiri ni bunene, kuhubiri ni burefu, kuhubiri ama ni bufupi, kuhubiri hapana, ni Yesu anatuhubiri. Haleluya, amen, amen. Sasa ule mama wa pale, mama representant wa pale akasema, huyu nje tumeita. Wakati tu waliniona, walikuja na magari kunilake pale. Wakati wananiona, huyu ndio tumeita huyu. Tumemlipia franka zetu za aviari kuja, tena tutaipa zingine za kumrudisha. Yesu ni wa mzuri. Ukionea mtu nyuma utadanganyika, lakini kuna mtu wa nyuma na mtu wa ndani.
Amen.
Haleluya. Najua kuna watu wanakuonaka wanakufananisha wakikuonea kwa nyuma, lakini tulia, kuna wakati na wandani Mungu atamfunua.
Amen.
Yesu ni wa mzuri. Sitaki kuingia kule sana, nirudie kadogo tu hapa. Obedi. Amen, amen. Yesu ni wa mzuri. Amen, amen. Haleluya. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Kama ukule Yesu utakula nini? Achana na viazi, kule Yesu kwanza. Viazi utavikula nyuma. Anza kula Yesu. Yesu ni wa utamu. Anza kula Yesu. Baadaye Obedi pale pale kanyumba kabo kalikuwa kanyumba kamusonge ka kidogo sana. Sasa zile ng'ombe na ile sanduku ya agano, munaona mezire yake niliwaambia, zile mamezire haziwezi zipita mule mulango.
Mkale kwa mulango.
Mnajua mulango, milango, mulango na milango banduku, mulango inafuatanaka na franga.
Ndio.
Tunajua.
Kweli. Shuka na mambo.
Siku moja nilifundishaka hapa nikasema juu ya ase, unaona bwana bibi wako anagombana, mimi ndalala mbele, mimi mwenyewe ndalala nyuma.
Ndio.
Inafuatana na kitanda. Kwa kitanda wenyewe iko wake na mbele na nyuma. Labda ya kwako ndio iko na mbele na nyuma, sasa nikapata.
Ndio.
Kuko kitanda iko wake na mbele na nyuma. Kwa hiyo inatokea na njoo mbele. Mwenye na njoo na hakuna mbele na nyuma.
Shuka nayo, njoo kweli.
Umu mai kanisa ujitia ndani kitanda, hapa ni mlango, huku ni mlango, huku ni mlango, huku ni mlango.
Ndio.
Mbele ni wapi na nyuma ni wapi? Pole we, ya kwako ni vile. Basi vumilia.
Kuna wakati ile maisha itabadilikaka, hautajuaka mbele na nyuma.
Kweli.
Ndio maana mihali mara mingi vita, kwa vita za munyumba zinatokanaka na maisha yenu.
Ndio. Ndio. Basi kitanda iko sawa mtego.
Mwalimu hapa sasa kwa sababu mtego. Najua kuna vita zingine zenye zinakujaka sababu ya vile mnagongana, vile mdo mnapita nako ndo unakutana hakuna security kwa kila mtu ana security.
Ndio.
Mtoto ana security, mama hana security, baba hana security. Kama uko na kuku haina security, kama uko na kambuza kana mtakosa kugombana aje?
Si ndio?
Ndio vita, lakini tulia. Kuko vita za wa maskini na zingine za watajiri.
Kweli.
Unajua watu wanaweza wakia bwana na yule wanaweza watakia hata mnyumba saa mbili na kuna mwenye alishaona kwa mwingine na kila mtu yuko anatembea.
Ndio.
Hey, na kila mtu yuko anatembea, alienda mwingine alienda na hawajaonana.
Ndio. Nakuulizana hakuna.
Lakini nyie unapita kadogo unamgonga kidogo, unampiga kiboko mwingine, mtakosa kugombana aje? Lakini pole pole pia. Amen, amen.
Amen.
Sasa Obedi naye kanyumba kake kamulango ilikuwa shida. Ikabidi sasa baongole miti ya ile milango, kale kamulango, batoshi bakanyangura ile sanduku ya agano yonyirishaua watu.
Manguzo zote. Nguzo. Watu.
Ni kusema ni mtaifa sasa mwenye alinyangura sanduku ya agano akaingiza kunyumba, bali paifikisha musaro, bakaulizana mama na bwana, bakaulizana bwana na bibi, si hivyo?
Harusi.
Bakaulizana, hii sanduku tuiweke wapi?
Ako.
Inabidi munyumba kukuwe shauri ya watu wawili, bwana na bibi. Ile kitu mkwe mnajifunza. Usiku unapenda kufanya vitu vyako wewe peke, kuna shirikisha mwenzako. Bakakubaliana hivi, hii sanduku tuiweke kukitanda.
Kwetu nalala. Bo.
Tuiweke kukitanda, sisi tutakuwa tunalala chini ya kitanda. Amen, amen.
Amen.
Ile sanduku, mnasikia shauri nzuri. Angekuwa mama wa fujo, angesema ile pepo initoshe kukitanda, mimi ndalala wapi? Mama, mukubaliane.
Ndio.
Amena.
Amen.
Ikaingia kukitanda, bameilalisha pale. Sasa tukimbie kesho, bakalala bukakucha. Asubuhi batu bakaendelea kupanuka kumilima kupangana, bakaenda kuona, banaona tu kuko bako wanasirikire Obedi-Edomu na jamaa yake na watoto yake bako wanasirikire mu kiwanja. Mbona wale watu hawakukufa? Mbona wale watu bako wanaroguta mayai kukulitaga mbi na ndio vile ziko zinakomara komara mbio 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 mbio. Sasa siku ya pili, siku ya tatu akasema pana, twende tuone. Juu tunaona ikana sirikire hakukufa, twende tuone kwa nini hakukufa. Wakasema sasa hivi hapa kulipita sanduku ya agano, hatutapapita hivi.
Mikono mitupu.
Tutafute dhahabu, tutafute ng'ombe, tutafute makondoo. Sasa kuna kuja ekipe ya watu 10. Watu 10, dhahabu dhahabu, ng'ombe ng'ombe, makondoo makondoo, mambuzi mambuzi, wote wanaenda mubarabara kwenda kwa Obedi Edomu. Mungu akikutembelea na watu watakutembelea.
Amena. Amena.
Mungu akifika kwako na watu watafika kwako.
Anakia kuhemba.
Amen. Anakuja kuhemba. Amen. Watu wakapita wakaenda. Sasa Obedi-Edomu vile wanakuja akaona mazahabu ndio hivi zinafananaka, na akaziona, anatia kwake mang'ombe, anatia mambuzi, makondoo. Wanasema mbowasi, hatuna neno ya kusema, Lakini tulikuwa tunakuja tu kuwaona tu, tunarudia. Hawakusema vingine, wakarudia vingine kule.
Mm.
Wakaambia watu Obedi Edomu angali mzima, hakukufa.
Mm. Mm.
Tumejionea na macho, tumejionea, tumemuona, tumemuona iko hai.
Mm.
Wakasema ni kweli. Kule wakaambiana watu 50, watu sa, watu 50, watu desa, bakaitana banze mimi naenda kesho, wengine twende kesho yake, wengine kesho yake. Sasa kundi ingine na ikakuja, inakuja na mazahabu, inakuja na mangombe, mambuzi, vitu vya mingi.
Mm.
Siku ya tatu wako wanamtembelea, akasema sawa, nyie mu watu desa wenye mnakuja, mimi nakamata weye na weye na weye, mtakuwa wachungaji wangu wa ng'ombe, mtakuwa mnazichunga mimi.
Bon. Banajapata kazi. Eh.
Akakamata weye na weye na weye na weye, mtakuwa mnanichungia mbuzi.
Anabangaje.
Na weye na weye na weye, mtakuwa hapa wakupokea wageni.
Mm. Ndio.
Na weye na weye na weye, mtakuwa wakukua mnanyangula mizigo mnatia madepo. We na we na weye, munijengee nyumba hapa, mjenge na ingine hapa, watu wakuwa wanakuja kwangu walale.
Mm.
Yesu ni wa mzuri bwana. Haleluya.
Mm.
Yesu akifika kwako hakuna mwenye hatapafika.
Mm. Si ndio?
Obedi Edomu pale.
Mm.
Ai. Basi. Acha tuifungie hapa, turudiaka siku nyingine. Tutaendelesha hapa.
Hapana, plan répété.
Tutarudiaka tuambie vile Daudi alifikaka pale. Na ile nyimbo mnaimbaka yenyewe mnasemaka ase Daudi kama ase aliangusha kikwembe, nitawaambia kwenye alichezeaka na cho kile hata anacheza. Nyewe mnavimbaka na mvijue. Mwache amen amen. Mungu abariki neno lake. Amen.